Niambie.
Nimekukuta hapa umekaa.
Eh, ndio
Lakini ulikuwa unaongea na simu. Kuna kitu ulikuwa unanieleza.
bwana.
Kwanza ulikuwa unataka nini? Umeniambia.
Mimi na Yanga, lakini kuna kitu natafuta kadi ya chama.
Unataka kadi ya wanachama.
Ya, mimi na miaka 35 kwa Yanga.
Una miaka 35 kwenye Yanga.
Kadi sina, kwa hiyo naumia sana.
Unaumia mpaka sasa hujapata kadi.
Ya, ya,
Kadi ya wanachama inapatikana.
ya, wapi?
Inapatikana makao makuu Jangwani, lakini katika hii mikoa pia kuna waratibu.
Ndio, ndio,
Lakini hata mimi naweza nikakusaidia ukapata kadi yako ukiwa na shilingi 29,000.
ndio, ndio,
Kinachotakiwa hapo ni kutaja tarehe, umri na picha.
ndio.
Unapata kadi yako ya Yanga vizuri tu.
Okay. Je, kama sina pesa na nataka kadi, je, mtanisaidiaje?
Mimi hapa naweza nikakusaidia kwa sababu wewe familia yangu, mwanangu, naweza nikakuchangia nikatoa shilingi 29,000 ukapata kadi yako.
Ya, ya. Mwanangu, kama
Na ukiipata kadi utaenjoy
tena sana popote.
kabisa.
Ya,
Basi mimi nitakupatia kadi ya wanachama.
hapa wangu
Ehe, jana Simba vipi?
bwana nena kwa kweli Simba ameniletea kila.
Ehe.
Simba, mimi mamangu ni Simba, ndugu zangu ni Simba.
Ehe. Ndio.
Tena Simba kufungwa leo asubuhi, naambia mama, ananiambia leo chai nenda sehemu hapa hapa, Simba kafungwa sasa wiki chai ehe
Nyumbani.
Mama hataki kupika.
ya
Chai kanywa hotelini.
kafungwa wala hataki hata kupika
Eh bwana eh.
kafungwa mimi wangu mwenyewe.
Kafungwa goli ngapi?
Kwa hiyo
Sasa chai ushakunywa huko hotelini?
na tungo kwake faa kwangu, na chungu kwake faa kwangu.
Machungu kwa mama we fresh tu.
Yes.
Mama aumie tu au vipi? Wewe ujali wala nini, mama aumie tu.
Na leo niko ndani ya Ngokani, nahakikishia mimi sibahatishi, mimi sibahatishi,
Eh. Eh. Unashinda.
Ubahatishi.
nafunga goli pungufu 4, lakini mpaka 5 waambieni
4 hao.
Yeah.
ya
JKT nao sio wabaya lakini
hata kama ya
hakutishi.
mpaka 90 yangu, mpaka 90 yangu.
Eh? Kuna
Akatishi nyau.
Gody Yanga, uko vizuri?
Yeah.
Niko vizuri mwanangu, niambie.
Uko sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha sana, lakini mwanangu amenifurahisha sana.
Eh?
Unajua tena anaangaziwe, unasikia raha.
Mimi kabla bwana kabla hujaenda mbali, mimi nataka nikusikie neno kutoka kwako Gody Yanga. Umemuona mwananchi huyu namna ambavyo alivyo, lakini mapenzi yake na Young Africans hayajakaa mbali, haijalishi hali ambayo anaipitia, na analia, anahitaji kadi ya wanachama.
Ndio.
Gody Yanga, tia neno, umejisikiaje? Lakini unamwambia nini na kadi yako anaipata, kadi yake anaipata lini?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho nimekutana nacho. Kwangu kimekuwa ni surprise. Mwamba kaniambia kabisa anataka kadi, na akipata kadi ya wanachama ya Yanga yeye atafurahi zaidi.
Miaka 35 kadi anaumia sana.
Yaani miaka 35 hajapata kadi ya Yanga anaumia. Kwa hiyo hili swala mimi nitalifanyia kazi na atapata kadi yake ya wanachama. Nitailipia alafu nitamkabidhi tena ikiwezekana. Kwa sababu leo hapa Mkwakwani kina Jecha wapo wanaendelea na hizo shughuli, nitaenda naye pale atakatiwa kadi yake wanachama na atapata, atafurahi. Labda ni rai kwa watu wengine ambao ni wana Yanga na wanaipenda Yanga Afrika. Kama Mwamba hapa anaitafuta kadi kwa udi na uvumba, kaniona na amefurahi kuniona, anahitaji kadi ya wanachama. Siamini kama kuna mwana Yanga mwingine ambaye anajiweza vizuri na nafasi ya kupata kadi ya wanachama alafu hawezi kupata kadi ya wanachama, kati Mwamba hapa anapambana ili aipate kadi na ameipata, kwa sababu kupitia mimi huyu kashaipata kadi.